Have you received unfair treatment? This is so unjust.
Former Laikipia Women Representative Cate Waruguru and other local leaders have called for urgent intervention and redress of the Rumuruti land tussle that has left hundreds of squatters claiming that they've been shortchanged in the allocation exercise. Waruguru, in a letter to the National Land Commission chairperson Gershom Otachi, she has claimed that the allocation of the 2,141 pieces of land was marred by illegalities, leaving the genuine squatters with no land amid the 7-year-old settlement struggle. Friday, hundreds of squatters poured in the streets of Rumuruti Township, paralyzing normal business operation, where they accused County Land Department of Land of messing the exercise by shortchanging them and rewarding senior officials at the devolved unit, including CCCM members.
Atambue hata wajane. Sisi pale tunashindwa tutafanya nini? Tuingie msituni gani kwa ajili saa hii bado tuko kwa prison. Prison wanatuambia tuhame. Hata leo hatuwezi rudi Katutura. Tutaishi hapa. Ndiye ajue mahali atatuweka.
Leo hii tuko kwa maandamano kwa sababu ya mashamba imechukuliwa na wale wenye wanastahili kuwa wanachukua hiyo mashamba, wale squatters kabisa, hawakupata hiyo mashamba kabisa. Imepewa mabwenyenye, imepewa matajiri, imepewa makampuni zingine kubwa kubwa zenye hatujui hata zimetoka wapi. Hizo kampuni hata si za hapa. Wamama wenye wametesekea huku bila makao hawakupata hata moja.
Area ambayo ni squatter peke yao, shule moja ya serikali. Tunauliza swali kwa serikali ya National Land Commission ambayo ni national government, waingilie kati, kwa sababu hii county viongozi wote wa county wako pale kugawagawa pamoja na watoto yao.
Mathira Member of Parliament Eric Wamumbi has weighed in.